Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa ya 60, tawadhuhu sallallahu alayhi wasallam. Darsa ya 60 bado ndo tunaianza. Tulishia jana darsa hii ya 59 Al-Yamamatu Sayyad, mpaka tuliishia hapo tukawa tunamfundisha shehe kalamu. Qadima ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa lilmadina Adi ibn Hatim, alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila hali Mtume yupo Madina, Adi ibn Hatim. Wa kana nasraniyan, alikuwa ni mnasara. Fa akhadhahu ila baitihi, chukua mpaka nyumbani kwake. Wa bainama huma yamshiyani, na muda kuwa wao wanatembea, qabalat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajuz, alikutana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkongwe, bibi kikongwe, dhaifa, aliye dhaifu. Fastawqafathu fawaqaf, akamtaka kusimama akasimama. Fawaqafa laha, akasimama kwake, zamanan tawilan, muda mrefu. Tukallimuhu fi hajatiha, akiwa anamzungumzisha kuhusu haja zake. Faujiba Adiyu ibn Hatim bitawadhihi sallallahu alayhi wasallam, akastajabishwa huyu Adi ibn Hatim kwa unyenyekevu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma sara alayhi as-salatu wassalam wa Adi ma'ahu hatta dakhala manzilahu, mpaka akaingia nyumbani kwake. Fatanawala wisada min jildi, akachukua mto kutokana na ngozi, mahshuwa lifan, aliyakuwa ni wenye kupambwa kwa ndifu, kama zile za ndifu za mtende zile. Waqaddamaha ila Adi wa qala lah ijlis ala hadhihi alwisada, kaa juu ya mto huu. Qala lahu Adi bal ijlis anta alayha, bal kaa wewe juu yake. Faqala lahu Rasulullah sallam bal ant, bal wewe. Fajalasa alayhi Adi wa jalasa Rasulullah sallam ala al-ard. Thumma dhakara li Adi, kisha amemtajia Adi mahasin al-Islam, mazuri ya Uislam, hatta qani'a birisalatihi fa aslam, mpaka akakinaika kwa risala yake akasilimu. Wa hasuna islamuhu radiyallahu anhu. At-tafkir fi al-aqiba, kufikiria katika hatima, kufikiria katika hatima ya jambo. Balagha jaa thalabun fahama ala wajhihi yaltamisu rizq, akapata njaa mbweha, fahama akatangatanga juu ya uso wake anatafuta riziki. Fawajada ta'aman bifajwatin fi jid'i shajara, akakuta chakula bifajwatin fi jid'i shajara, pembezoni mwa kigogo cha mti. Fasarana ma dakhala alfajwa, yani fajwa ni ile sehemu ya tobo, yani fawajada ta'aman bifajwa, akakuta chakula katika tobo, fi jid'i shajara, katika kigogo cha mti. Fasra'ana ma dakhala alfajwa, haraka sana vile ambavyo alivyoingia katika hilo tobo. Wajaala yaltahimu at'am, na akawa ananyofua kile chakula, hatta shabia, mpaka akashiba. Famtala batnuhu, likajaa tumbo lake. Walamma arada alkhuruj, alipotaka kutoka, taadhara alayhi dhalik, yani lilimpa dharura juu yake kwake yeye jambo hilo. Fasara yasihu wa yatawajja, akawa anapiga kelele na anahisi maumivu. Fasami'ahu thalabun akhar, akamsikia mbweha mwingine. Fa asra ilayhi fasalahu amma asabahu faqassa alayhi qissatahu faqala lahu law annaka fakkarta ya akhi fi kayfiyati khurujika qabla an tadkhul Lau hakika ya wewe ungetafakari ewe ndugu yangu katika namna ya kutoka kwako kabla ya kuingia, lama kunta waqa'ta fi hadha almazaq, usingeingia katika chochoro hii. Walana la wasilata fi khurujik, na sasa hivi hamna njia kutoka kwako ila isipokuwa antabqa haithu anta, isipokuwa ubakie pale ambapo ulipo wewe, hatta tahdhima ma akalta, mpaka yameng'enyeke yale ambayo uliyokula, wa yakhifa jismuka, na uwe mwepesi mwili wako, watakhruja kama dakhalta jai'a, na utoke kama ulivyoingia una njaa, sababu sasa ushakula ushanenepa sasa hivi. Sasa kwa hiyo kutoka mpaka ufanyaje, chakula kipungue ndio utoke. Anasema watilka aqibatu aljashai, na hiyo ni aqibatu aljashai, ni hatima ya rombaya aljashai, wa adami tafkir fi alawaqib, na kutofikiria nini katika hatima ya mambo. Ar-Riyadh, Riyadh mji huo, au jasha ina maana pia tamaa, na hapo ndio kwa munasib. Wa tilka aqibatu aljashai, na hiyo ni hatima ya tamaa, wa adami tafkiri fi alawaqib, na kutofikiria hatima. Ar-Riyadh, mji wa Riyadh, wa hiya asimatu al-mamlakati al-arabiyya as-saudiya, na ni mji mkuu wa mamlaka ya al-Arabiyya as-Saudiya, wa maqarru jalalati al-malik hafidhahullah, na ndio kituo cha jalalatu al-maliki hafidhahullah, wal wazarat, na wizara. Waqad izdadat fi ahdi jalalatihi umranan, kwa hakika limezidi katika zama za utukufu wake, umranan, kuimarika. Wazdahma biha as-sukan, na wamesongamana ndani yake wakazi. Wakathurat mabaniha, na amekithiri majengo yake. Wa mahallatuha, na zile sehemu zake. Wa aswaquha, na masoko yake. Washtuhirat shuhratan wasi'a, na imekuwa mashuhuri mpana. Wa asbahat maqsid alwufud, na limekuwa makusudio ya wageni wale wajaji wale, min dakhili almamlaka wa kharijiha, ndani ya mamlaka na nje yake. Wa tuhitu birriyadh basatin, na unazungukwa mji wa Riyadh na mabustani an-nakhil ya mitende. Waqad julibat ilaiha ba'd al-uyun litawfir al-miyahi biha, na kwa hakika zimeletwa baadhi ya chemchem kwa ajili ya kukithirisha maji ndani yake. Baada an kana ahluha yashrabuna min al-abari allati taqillu miyauha fi ba'di al-ahayin, baada ya kuwa watu zake wanakunywa katika visima ambavyo maji yake ni machache katika baadhi ya nyakati. Ahayin jamu ya ahyan. Al-mustashfa al-am bir-Riyadh, hospitali ya am ya katika mji wa Riyadh. ولم يدخر جلالة الملك وسعا في إدخال جميع وسائل الإصلاح على مدينة الرياض من توسعة الشوارع. Na wala hajawekeza Jalalatul Malik wus'an fi idkhali, katika kuingiza vifaa wasail al-islah, vile vifaa vya matibabu wa kusuluhisha vile, ala madinati Riyadh, katika mji wa Riyadh, min tawsi'ati ash-shawari', kana kupanua barabara, wa miyahi wa binaa, wa binai aljawami, na kujenga misikiti ile ya Ijumaa, wa tawfiri almiyahi, na kuyafanya mengi maji, wa tamiyati as-sinaatu waz-ziraa, na kukuza as-sinaa, ufundi na kilimo. وقد اتصلت حديثا بخط حديدي إلى الظهران والأحساء، Ni kwa hakika imeungana hadithan sasa hivi kwa bikhatin hadidi, kwa mstari wa hadidi wa chuma kuelekea Dhaharan na Ahsa. Kama usisat fiha kathirun min almaahid walmadaris, kama vile zilivyoasisiwa ndani yake maahadi nyingi na madrasa, baina alibtidaiya wathanawiya, wa fiha jamiatu Riyadh, kuna chuo kikuu cha Riyadh. Wa usisa biha maktaba kabira fakhma, imeasisiwa ndani yake maktaba kubwa pana, maftuhatul abwab iliyofunguliwa milango, litulabi alilmi, wa kwa ajili ya wanafunzi, waraghibina fi thaqafati wal maarifa, na wale ambao wanaopendelea katika thaqafa, utamaduni na maarifa. Usrati, familia yangu. Qala li walidi, amesema. Qala li walidi, ameniambia mimi baba yangu. Al usra hiya al ab wal um wal ikhwa wal akhawat. Wal usra ya walidi kal khayma, ni kama vile hema. Kulluha satrun wa ghita, lote ni stara na kifuniko. Ala man yaishuna tahta dhilliha, juu ya wale ambao wanaoishi chini ya kivuli chake. Al abu ya waladi, baba ewe mwanangu, yumathilu, anafanana amud alkhayma, na nguzo ya hema. Liannahu yashtaghilu li ala usrati, kwa sababu anashughulika ili aitolee familia yake. Wal auladu hum autad hadhihi alkhayma, na watoto wao ndo vigingi vya hema hili. Wal usratu allati ya'tamidu kullu afradiha ala al-ab faqat, na familia yote ambayo inategemea kila mmoja kati yao kwa baba tu, au ala al-ummi faqat, au kwa mama tu. Takunu kalkhaymati allati, inakuwa kama vile hema ambalo ta'tamidu ala umud min ghairi autad, linaegemea juu ya nguzo pasi na vigingi. Fa idha habbat alaiha ar-rih, utakapovuma utakapopiga juu yake upepo, saqatat ala man fiha, unawaangukia wale ambao waliopo ndani yake. Fa idha akramta walidayka akramaka auladuk, utakapokirimu wazazi wako watakukirimu wanao. Wa in at'amtahuma, na ukiwalisha, ata'ak abnauka, watakutii watoto zako. Wa in ata'tahuma, na ukiwatii, ata'aka abnauka, watakutii watoto zako. Wa in sa'at walidaik, na ukisaidia wazazi zako, saadaka auladuk, saidia watoto wako. Lakini kama hujawasaidia na wao watakusaidia. Alhamdulillah. Almindil, leso. Anta mindilun jamilun, wewe ni leso nzuri, muhkamun nasji matin, mwenye kuhukumiwa mfumo ulio madhubuti. Fika naqshun, ndani yako kwa kuwe kuna nakshi, wa rusum, na michoro. Fika alwanul funun, ndani yako kwako kuna rangi za fani tofauti tofauti, kuna rangi aina tofauti tofauti. Anta lilwajhi shaqiqun, wewe kwa uso ni shaqiqi. Wa sadiqun liluyun, na ni rafiki kwa macho. Anta wewe, insalat dumu'i, yakichilizika machozi yangu, tamsahu dam'a sakhin, unafuta machozi yaliyo ya moto. Anta ya mindilu indi, wewe ewe leso kwangu, sadiqul wuddi amin, yani rafiki wa mapenzi mwaminifu. Abaha. Asiru ahadu almanatiq alarbah fi almamlakati alarabiyya as-saudiya. Asir ni moja kati ya pande nne za mamlaka ya alarabiyya as-saudiya. Wataqau ala silsilati jibali sarrah, na ipo katika mtiririko wa jibalu sarrah janubi alhijaz, kusini mwa Hijaz. Wa tamtazu hadhihi almantiqa, na inapambanuka pande hii bikathiri min alwidyan alkhisba, kwa mabonde mengi yenye rutuba. Walihadha ya'tamidu sukanuha ala az-ziraa, kwa sababu hii wanategemea wakazi wake juu ya kilimo. Wa ashharu qabailiha, na makabila yake mashuhuri zaidi Banu Maghid wa Banu Malik wa Rabi'atu Rufaida wa Alkum, makabila mashuhuri. Wa yatba'u imaratuha min alqabail alkabira, na inafuatisha imaratuha ule uongozi wake katika au utawala wake katika makabila makubwa, kabilatu Bani Shihd wa Bani Shahran wa Wadaa wa Bani Bishr. Wa akbaru mudun Asir Abha, na miji mikubwa zaidi ya Asir ni Abha, allati ambao sanuhadithuka anha, tutakusimulia wewe huo, tutakusimulia wewe kuhusu huo. Anasema Abha ni madinatun, ni mji, tatakawanu min iddati qura, unaundikana kutokana na vijiji vingi. Buyutuha min tabaqatain ba'dhuha min laban, majumba yake yanatokana na tabaka mbili, baadhi yake yanatokana na matofali. Wa huwa markazun ham, na ni markaz ham ya umuhimu lilmuwasalat, kwa ajili ya mambo ya muwasalat, ma mintiqatin Asir, pamoja na mantiqa Asir. Wa tasiluha albadai'u min Najd, na inaifikia bidhaa kutoka Najd wal Hijaz an tariq Khamis Mushait, kutoka katika njia hii ya Khamis Mushait ambayo ni jina la hiyo njia. Shuruhul kalimat, jibalu Sarrah ni silsilatun min aljibali taqa gharbi jaziratul Arab, ni mfululizo wa milima ambayo ipo magharibi ya jaziratul Arab. Wa tamtaddu min aljanub ila shamal, na ina panuka kutoka janub kuelekea shamal. Watani, nchi yangu, huwa albiladu allati wulidtu fiha, ndo miji ambayo nimezaliwa ndani yake. Wa nashatu ala ardhiha, na nimekuwa juu ya ardhi yake. Wa tamatta'tu bishamsiha as-sati'a, na nimestarehe kwa jua lake lenye kumeta. Wa samaiha as-safiya, na mbingu yake safi. Wa maiha al-'azb, na maji yake matamu. Ataghadda, ninakula, bima tukhrijuhu arduha, yale ambayo inaitoa ardhi yake, min fawakihin wa khudarin wa hubub, katika matunda na mboga mboga na nafaka. Wa khairin kathir, na khairi nyingi. Ana uhibbu biladi wala ansa fadlaha alayya, sisahau fadla yake juu yangu. Walan akuna muqassiran fi khidmatiha, na wala sitofupiliza katika kuihudumia. Wa amma wajibi nahwaha, ama wajibu wangu upande wake alana, fahuwa an ajidda wa ajtahida fi durusi, ni kujitahidi katika masomo yangu. Wa uwadhiba ala madrasati, na kudumu juu ya madrasa yangu. Wa unadhim awqata faraghi, na nipangilie nyakati za faragha yangu. Faragha ni kule kuwa free, kuwa tupu. Wa akun limuallimu muti'an, na niwe kwa mwalimu wangu ni mwenye kutii. Wali nasaihi sami'an, na kwa nasaha zake ni mwenye kusikiliza. Hata akuna annajihu halifi. Faquma biwajibi, anasema hata akuna, mpaka niwe, hata yakuna an-najahu vile khalifi, hata yakuna an-najahu, mpaka kuwe kufaulu, yani kupo nyuma yangu, yani kunanifuata kutokana na vile nafanya ninavyojitahidi.
Hapa kwa halifi.
Nimekuja kwa ha, nilisoma vibaya. Naam, sawa. Hata yakuna an-najahu halifi, mpaka kuwe kufaulu halifi, yani kuna lazimiana nami. Kama halifi ni ana mulazim, yani kile kitu ambacho kinalazimiana na wewe kitengani na wewe. Halifi ni almulazim alladhi la yufariquhu. Kwa halifi yani mulazimi, yani mpaka kuwe kufaulu kuna lazimiana na mimi, kuna lazimiana nami. Kama halifi ni ana mulazim, yani kile kitu ambacho kinalazimiana na wewe kitengani na wewe. Halifi ni almulazim alladhi la yufariquhu. Kwa halifi yani mulazimi, yani mpaka kuwe kufaulu kuna lazimiana na mimi. Faaquma biwajibi, nasimamia wajibu wangu, nahwa biladi wa ummati tahta rayatin maliki almahbub, na ummati wangu upo chini ya bendera ya mfalme wangu mpendwa.
Tilmidhu dhakiyu najaha Muhammad fi shahadati al-ibtidaiya, lifaulu Muhammad fi shahadati al-ibtidaiya, fasana'a lahu waliduhu walima, mtengenezea walima. Daa ilaiha kathirun min an-nas, maita wengi katika watu. Falamma hadara almad'uuna, pindi walipohudhuria wale walioitwa, taqaddama Muhammadun wa hayya alhadirina bikalimatin raqiqa, amewasalimia wale waliohudhuria kwa neno laini. Washakarahum ala ijabati da'wati walidihi farahan binajahihi, fasurrat jamii, amefurahishwa wote, min dhakaihi, kutokana na akili yake, illa wahidan minhum, isipokuwa mmoja miongoni mwao, kana hasudan la yuhsinu alkalam, alikuwa ni mwenye husda au fanyi vizuri maneno yake. Faqala lah la shakka anna adh-dhakiya fi sigharihi yakunu ghabiyan fi kibarihi, kuna shaka hakika mwelevu katika udogo wake anakuwa ni ghabiyan, mwovu katika ukubwa wake. Falamma sami'a Muhammad kalama ar-rajul qala lahu fawran, amemwambia haraka, yadhharu ya sayyidi annaka kunta dhakiyan fi sigharika liannaka kunta samitan thumma takallamta bima la fa'idata fihi. Fadhahika al-hadirun wazdadu surura Muhammadin, amezidisha furaha ya Muhammad. Al-Dhahran anasema tu'tabaru Al-Dhahran ahamu mintiqa bilmuqata'ati ash-sharqiyya منذ تدفق الزيت من بطون أرضها بغزارة. Uzingatiwa Dhahran ni ahamu mantiqa, ni katika pande za umuhimu, bilmuqata'ati ash-sharqiyya, katika makato ya upande wa mashariki, mundu tadafaqa az-zaitu, tangu yalipobubujika au yalipomiminika mafuta, min butuni ardhiha, katika matumbo ya ardhi yake, bighazara, kwa wingi. Waqad wajjaha jalalatu al-malik al-mu'azzam bi'inayatahu, kule kushughulikia kwake, biha faakhadhat tahfilu biasbab al-hadara wal-umran, faasasa biha matar wa madrasa. Faakhadhat, akawa tahfilu, anafanya hafla kwa sababu za kuhudhuria, yani anafanya zile sababu ambazo itapelekea watu wahudhurie, anafanya hafla sherehe kwa sababu za kuhudhuria na kuimarika. Faasasa biha, miasisi ndani yake matar, au fausisa au asasa biha matar, miasisi ndani yake matar wa madrasa, airport na madrasa, litadrib, kwa ajili ya tadrib, mazoezi, mafunzo, wa iddatu madarisa lilhukuma, na mashule mengi ya serikali. Kama asasat sharikatu zait iddata madaris limuwadhifiha, kama vile ilivyoasisi sharika la mafuta madrasa mengi kwa wafanyakazi wake. Wa ubidat biha shawari'u haditha, وقامت بها عمارات أضيئت، وقامت بها na amesimama ndani yake imarat, majengo, udhiat bilkahraba, yameangazwa kwa umeme. Wazada sukanuha, kazi zake amezidi. Wa qad saadaha ala ruqiha, juu ya maendeleo yake, amesaidia juu ya maendeleo yake, ruqi maendeleo, fi tijara, katika biashara, wasinaa na ufundi, wa ziraa, wasluha birriyad bilkhat alhadidi, fasarat albawakhir, zimekuwa meli zile, tasilu ila mawani, zinafika katika bandari Dhahran ala alkhaliji alarabi, katika mkondo wa Kiarabu ambao ni Dammam, wa Ras Tanura ambao ni jina la huo mkondo. Muhammad bisilai tijaria, imebeba bidhaa za kibiashara. Wayankuluha alqitar, na inazibeba treni au sayarat ila al-Ahsa, kuelekea katika mji wa Ahsa. Al-la'ib wal-amal. اللعب في البستان وقتا من الزمان بصحبة الإخوان منشط الأبدان، لنا الحياة نزهو حين نسير نلهو، نسير بالمحبة من لعبة للعبة، وبعد نيل النفس ما تشتهي أنفس، نعود مثل الأمس بهمة للدرس، نسعى لكسب العلم إذ فيه كل الغنم، فننفع الأوطان ونخدم الإخوان. Hii shalisoma hili.
Kwenye mabadi durusi lugha hii
Amerudia.
tumelisoma hili. Naam, kwa haina haja kutafsiri. La tufshi sirran, usieneze siri. Kana li'anaza jadiyan fakharajat litalabi at-ta'am wa aqfalat alayhim albab, alikuwa anao anasa
Anza.
anasa kana lianzati jadiyan, alikuwa ana mbuzi watoto wawili. Fakharajat litalabi at-ta'am, amejadu ni mtoto mbuzi, ametoka kwa ajili ya kutafuta chakula. Wa aqfalat alaihim albab, akawafungia juu yao mlango. Wa wasatuhum, amewahusia alla yaftahahu lighairiha, wasiufungue kwa mwingine. Fajaa dhiib wa qaraa albab, akagonga mlango. Faqala man albab, faqala dhiib ammukuma, ammi yenu. Faqala la taftah illa li ummi, la naftah illa li ummina, tufungue isipokuwa kwa mama yetu tu. وبعد مدة عاد فقرع الباب وقال، فقال الجديان من بالباب. Na baada ya muda amerudi amegonga mlango, faqala aljadiyan man bilbab, qala lahum ummukum, faqala asgharuhuma ummuna arjuluha bayda, miguu yake ni meupe. Fakharaja dhiib wa sabagha arjulahu bilawnin abyad, akaipaka miguu yake rangi nyeupe. Thumma aada faqara albab, akagonga mlango, qala ummukum, fanadhara ila arjulihi fawajadaha bayda, fafataha lahu, akamfungulia. Fahajama alayhima faharaba alakbar, kakimbia yule mkubwa. Wakala dhiibu aljadi alasghar alladhi adaa sir, ambaye aliyeeneza siri. Falamma aadat ummuha akhbaraha aljadu alharib, mtoto aliyekimbia, bima hadath, kilichotokea. Faqalat an jadiha alasghar ahlakathu idhaatu sir, kumwangamiza yeye kueneza siri, kwa sababu asingesema mama yetu miguu yake ni meupe. Je, unaona? Arrajulu walhammal, istajara rajulun hammalan liyahmila lahu sunduqan mamlu'an qawarir, mtu na mbeba mizigo alimwajiri mtu mmoja mbeba mizigo ambebee sanduku lililojazwa chupa. Qala lahu alhammal kam tadfa ala hamli hadha sunduq, unatoa bei gani kubeba sanduku hili? Qala arrajul u'tika thalatha nasaih tanfauka fi hayatik, mimi nakupa nasaha tu tatu ambazo zitasaidia katika maisha yako. فقبل الحمال وحمل الصندوق، ولما قطع الحمال ثلث الطريق، alipokata theluthi ya njia, faqala lirrajul, nasema hat النصيحة الأولى، leta nasaha ya kwanza. Faqala الرجل man qala lak, nani aliyekwambia wewe aljuu khairun min al'atash? Man qala lak, atakayekwambia wewe aljuu khairun min al'atash fala tusaddiquhu, njaa ni bora kuliko kiu, usimsadikishe. Qala sadaqta. ولما قطع الحمال الثلث الثاني للطريق قال للرجل هات النصيحة الثانية. فقال الرجل من أخبرك أن المشي خير من الركوب فلا تصدقه، usimsadikishe. Atakayekwambia kwamba kutembea ni bora kuliko kupanda usimsadikishe. Qala lahu ahsan. ولما وصل الحمال إلى الدار قال هاتي النصيحة الثالثة. قال الرجل من أخبرك أن هناك حمالا أجهل منك فلا تصدقه. فألقى الحمال الصندوق على الأرض بقوة فانكسر جميع القوارير. ثم قال من قال إنه بقيت قارورة لم تنكسر فلا تصدقه. Takwambia kwamba imebaki chupa humo haijavunjika, usimsadikishe.
Hapo mtupotezee MB zetu.
Naam.
Sikia MB zimepotea tu hapo. Kwa hicho kisa.
Hapo upate maneno tu. Chupa inaitwaje?
Kumeeleweka mashe
Hapo umeeleweka.
au kumewaacha?
Nazungumzia kisa kama sio maneno. Nazungumzia kisa kimepoteza MB zetu.
Hiyo ndio timu hiyo. Alifda'u yaqulu, chura anasema ana hayawanun qabihul mandhar, ni mnyama ambaye ni mandhari mabaya, lakini nafi'un jiddan linnas, lakini nina manufaa sana kwa watu. Badatni ummi, amenitaga mimi mama yangu, fi ahadi almustanqa'at fi dhilli shajara, katika fi ahadi almustanqa'at, katika moja ya sehemu za matuamo ya maji, katika kivuli cha mti. Falamma jaa arrabi'u, yalipokuja masika, naqaftu albayda fabarazat minha saghiran, nikalikokotoa ile yai akadhihiri humo saghiran dha dhanabin, mwenye mkia, tawilin, mrefu, walakin bila yadain wala rijlain. Fataamaltu fi lmai tawilan faraaitu jaishan min ikhwati wa ikhwani wa akhawati wa kunna jiyaan, tulikuwa tuna njaa, naltaqitu min alma ma tasaqata min waraqi ash-shajar, ile ambayo ilianguka katika majani ya mti. Thumma akhadhtu amu ruwaidan, kisha nikawa nakuwa kidogo kidogo, ambao sisi kule kwetu wanamuita ndubwi, ambaye anakuwa mdogo wa mwanzo. Wa akhadhat ainaya takburan, ikawa macho yangu yanakuwa. Thumma barazat yadai wa rijlai, kisha ikadhihiri mikono yangu na miguu yangu. Waltafattu, na nikageuka, ila dhanabi faraaituhu kad ikhtafa wazal, kaona kwamba umejificha na umeondoka. Yasmau nnasu aswatana fi lmustanqaat, wanasikia watu sauti zetu katika sehemu za matuamo ya maji. Walbirak, mabwawa yale makaro na makaro, walbirak na makaro, wasiwaq wasawaqi, na sehemu zile za mamwagilio ya maji. Fi llaili wannahar, fayaquluna hadha naqiqun muzij, hii ni sauti yenye kuchanganya. Naqiq ni ile sauti ya chura. Bainama nahnu min anfa'i alhayawanat liannana ba'da an nakbar wa nakhruj min almiyah la na'kul waraqan wala zahran, atuli waraqan majani wala maua wala thamaran, bal nabhath an ad-didan wal hasharat, bal tunatafuta vijidudu allati ambavyo tuudhi nabat, vinauzi mimea. Falaqil man yuhafidhu alaina wala yu'adhibuna. Madrasati, anasema indama ahmilu haqibata kutubi kulla sabahin liadhhaba ila madrasati ash'uru bikathirin min as-surur, ninahisi furaha nyingi. Fa inna madrasati jamila munassaqa nadhifa, kwa sababu madrasa yangu ni nzuri, munassaqa iliyopangiliwa, nadhifa safi. Wa ana zumalai, na mimi wa zumalai na marafiki zangu, min at-tullab nahris ala nadhafatiha, tunapopia juu ya usafi wake, wa nadhafati adawatiha. Kama anni uhibbu asatidhati, napenda maustadhi zangu, lima yabdhuluna fi sabili ta'lim, wale ambao wanaoyatoa katika njia ya kunifundisha, min jihati jitihada wa inaya na kushughulikia. Fa'aridu alaihim wajibati, ninawadhihirishia au ninawaletea wao wajibu zangu. Wa antabihu lima yulqunahu min durusi, na ninazinduka kwa wale ambao wanayoyatupa katika madarsa, wanayoyatilia katika madarsa. Wa uwadhib ala huduriha wal isghai ilaiha, na ninadumu juu ya kuhudhuria na kuyasikiliza. Wali baina zumalai asdiqa kathirun ashabuhum waqta alfushat, nafuatana nao mida yale nyakati ya mapumziko. Fanatadhakaru durusana au ashtariku mahum fi alal'ab alriyadhiya almufida, katika michezo ya kiriadha yenye kufidisha. Sababu kalimatu munassaqa munadhama.
Pangeliwa al-isghani al-insat, kunyamaza, wale ni kusikiliza. Al-qittani wal-qird, tumelisoma pia somo hili. Ikhtatafat qittani qit'ata jubn, tumesoma hii katika mabadi qira'atu rashida.
Eh.
واختلفتا في قسمتها فذهبتا إلى قرد ليقسمها بينهما، فقسم القطعة قسمين، أحدهما كبير والآخر صغير، ووضع كل منهما في كفة الميزان، فرجحت إحداهما على الأخرى، فأكل من القطعة الكبيرة حتى صارت أصغر من الأخرى، ثم وضعهما مرة ثانية في الميزان فزادت إحداهما على الأخرى، واستمر يأكل من كل قطعة حتى كاد أن يأكل القطعتين. فقالت لهم القطان: نحن رضينا بهذه القسمة، وأعط كل واحد منا قطعة. قال لهم القرد: الباقي أجر للغنيمة للقسمة. فندمت القطان على تنازعهما ورجعتا بالخيبة والحرمان. Tulisoma mashairi somo hili tafsiri hapa. الدرس somo hilo lifuatalo, الصدق. Kana Bakru yal'abu al-kura, anacheza mpira ma ikhwanihi fi sahatin, katika uwanja, amama baitihi, famarra bisaha ba'i halwa, kapita katika ule uwanja muuza halua, yahmilu halwahu, amebeba halua zake, fi tabaq, katika sahani, fawqa ra'sihi. Faqadhafa Bakru bilqura, kapiga Bakri kwa mpira, kapiga ile sahani. Walam yakun ya'lam bimururi ba'i alhalwa, kuwa anajua kwa kupita kwa ba'i alhalwa. Fajaat fi tabaqihi faasqatatu ala al-ard, kaja ule mpira katika sahani yake kaangusha juu ya ardhi. Wakhtalatat alhalwa biturab, kachanganyika kwa mchanga. Wadhahara at-ta'athur wal-asaf, kadhihiri kuathirika na mauzuni ala wajhi al-ba'i al-faqir. Fa asra'a ilayhi Bakr wa qala lah: ana mutaasif ya ammi, mimi ni mwenye kuhuzunika ya ammi yangu. Falam akun ash'uru bimururika wa ana alladhi qadhaftu alqura, mimi ndo nilipiga mpira hapa. Lihadha, kwa sababu hii, yajibu alayya an u'awwidak, kukupa badala, an thamani ma atlaftuhu, nililoharibu, laka min alhalwa, wa arju an tusamihani ala khata'i, nisamehe juu ya kosa langu. Thumma akhraja min jaybihi nuqudan, pesa, liyu'tiyaha albai' famtana'a albai' an qabulihi wa qala: kalla, pana ya bunayya, fahadha qadru llahi wa qada'uhu, wa lam taqsid anta adhiyati, wa ana ashkuruka ala sidq wa adabik, لأن كثيرا من الأولاد إذا وقع منهم مثل هذا الحادث يهربون ونكبيا، ومثل هؤلاء لا أتركهم بل أتعقبهم من وفواتلية
Anasema wa azdadu bihim kadhali
kwa dhali
kwa thali ya dhali wa azdadu bihim ila shurta.
shida kwenye kupitia kweli kikoja wa adhhabu bihim, hiyo dali ya mbele kuna alif na vuta, kuna wao hapo, kuna alif na vuta, kuna wao hapo,
Itakuwa ni ha imefutika wa azha, lakini hiyo dali sasa ni dali si
kwa sababu kama ni dali kinachofuata ni nani? Ni wao.
hapo inaonekana kuna dali alafu kuna alifu wa azda, alafu ni dali nyingine ya mbele du.
Hii sura
Ya mwisho
ya mbele.
labda inaweza ikawa ya waadharu, itakuwa hivyo.
Kwa vitabu vyote ndio vimeandikwa hivi. Chako unaenda kwa hivyo. Kitabu chako kimeandikwaje?
Au addaru.
Mwisho sura kweli.
Inawezekana ni rai
Kwa sababu kama ni dali pia kunafuata ni wao.
kamekunja du kama ni ru,
Hii itakuwa sawa kwa sababu ukiangalia hata sentence ya mbele imekuja adhhabu.
unaona
So unaona hii ni wa adhhabu bihim, ninaenda nao. Inabidi iwe hivyo. Kwa sababu hata ukiangalia neno idada ni kamusi hamna. Kwa hiyo inakuwa bal ataaqabuhum wa adhhabu bihim, na ninaenda nao ila shurta, kwa mujibu wa ibara ya mbele ilivyokuja. Kwa nasoma hii adhhabu bihim. Kwa hivyo sema bal wa mithlu haula la atrukum siwaj bal ata'aqabuhum, bali ninafuatilia wao, wa adhhabu bihim ila shurta, ninaenda nao mpaka polisi. Amma anta fadhhab, kama nenda, faqad samahtuka, nimekusamehe. Waqad harasa Bakr wa ikhwanuhu ba'da dhalika ala an yataakadu min khuluwi saha, na amepupia Bakri na rafiki zake baada ya hilo juu ya ala an yataakadu, kuhakikisha min khuluwi saha min almarin, kuwepo tupu uwanja na wapitaji. Indama yarmuna bilqura, napurusha mpira, lialla tusiba ahada almarra au albaa, ili simpate mmoja kati ya wapita njia au wauzaji. Min akhlaqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi yadihi shay'un malfufun bikisaa, amekuja mtu mmoja kwa Mtume sallam na mkononi mwake kuna kitu ambacho kilichozungushiwa nguo. Thumma kashafa alkisaa, kisha akafunua ile nguo. Wa idha afrakhun saghira, ghafla kuna vifaranga. Wa maaha ta'irun kabirun, fasalahu an-nabi sallam, qala ar-rajul marartu bi ashjari, nimepita katika miti, biha ndani yake aishashu tuyurin, kuna viota vya ndege. Fa akhadtu afrakha ush minha fajaat ummuha, amekuja mama yake. Fa halaqani, anasema fa halaqani fawqa ra'si, akaluka juu ya kichwa changu. Sema halaq maana tahara, ameruka. Fakashaftu laha an afrakhi, nimemfunulia vifaranga vyake. Fawaqa'at alaiha, akatua juu yake. Falafaftuha fi thawbi, nikakunja katika nguo yangu. Faqala lahu ar-rasul sallam daa ala al-ard, fadaa ala al-ard falam tatir al-ummu hariba, akuruka mama hali kukimbia. Bal baqiyat maaha fata'ajjabat wataajabtu, nikastaajabu wa ashabi min hananiha, kutokana huruma yake, ala afrakhiha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atajabuna lirahmati ummi al-afrakh bifrakhiha? Qulna na'am wallah alladhi ba'athani bilhaqq inna Allah arham bi'ibadihi minha. Thumma qala lirrajul irji' biha hatta tadhaha fi makaniha wa ma'aha ummuha. Ndio mpaka walipowatoa yale yawarejeshe. Hilatu hamalin, mbinu ya mtoto wa kondoo. Hilatu hamalin, mbinu ya mtoto wa kondoo. Kana ra'in yar'a ghanaman ayyam ar-rabi', alikuwa mchungaji anachunga Ghanam siku ya kipindi cha masika, fi makanin kathiri alkalai wal miyah, katika sehemu ambayo yenye majani mengi na maji. Anasema fasara hamalun min ghanamihi yufattishu an mar'a akhar, akaondoka hamal katika wale ghanam zake anatafuta machungo mengine. Fabauda anil ghanam, akawa mbali na wale mbuzi wengine, wale kondoo wengine. Walam yarahu ar-ra'i, yule rai kumuona. Faraahu dhibun wa akhadha yaqtaribu minhu, akamuona mbwa mwitu na akawa anamsogelea. Fahassa alhamal, akahisi yule hamal anna dhiba yuridu aklah, nataka kumla. Walakinahu fakkara, amefikiria fi hilatin yanju biha, katika mbinu ambayo atakayojiokoa kwayo au atakayookoka kwayo. Faqala lidhib inna ar-ra'i arsalatni ilayka litaakulani, hakika ya rai amenituma mimi kwako ili unile. Wa awsani an ughanni laka qabla dhalika, na amenihusia nikuimbie kabla ya hilo. Fa ahdir mizmar hatta ughanni wa uzammir, nasema niletee mizmar, kile kinanda kile cha nini wanaita kinanda, vile vinanda mizmar, hatta ughanni wa uzammir, mpaka nikuimbie. Fahdhar lahu adhib qasaba, kumletea ile bomba ile, wajaalaha mizmaran, kaijalia kuwa ni mizmar kinanda. Fatanawalaha alhamal wa bada yuzammir, akawa anapuliza sasa, wa yughani bisautin murtafi, kwa sauti ya juu, hatta samiahu arrai fa asraa biasahu ila masdari sauti, akaenda kwa fimbo yake mpaka sehemu ya chimbuko la sauti, akafuata sauti inatokea wapi, masdaru sauti. Falamma raa dhibu arrai arada an yafira, taka kukimbia, ghaira anna arrai adrakahu waqtalahu, amemdiriki na amemuua. Wahakadha naja alhamal bitilka alhila wa bihusni dhakaihi. Sura kalmat alkalu ni alushbu nyasi, alhamalu ni alkharufu alsaghir, kondoo mdogo. Ahassa sha'ra, amehisi, alima amejua. Anasema alhila ni tadabburu tariqa, kupangilia njia, lilkhalas, kwa ajili ya kujinusuru, min ad-darari au alhusul ala shay, kutokana na madhara au kufika juu ya kitu, ndo mbinu. Alkharju yu'tabaru alkharju min ahammi nawahi Najd, inazingatiwa kharju ni katika pande za umuhimu za Najdi, li khusubati ardhiha, kwa ule urutuba wa ardhi yake, wa ghazarati miyahi, na wingi wa maji yake. Waqad laqiyat min jalalati al-malik al-mu'azzam ma shajja'a al-fallahin, yale ambayo yaliyowashajiisha wakulima ala istithmari aradhihim, juu ya kutoa matunda ardhi zao, haithu amara jalalatuhu biimdadihim, kuwasaidia wao, bima yahtajuna ilayhi, kwa yale ambayo wanayohitajia. Min mashatil, ni zile sehemu za kuoteshea miche, alafu unaihamisha kwenda sehemu nyingine. Yani mathalan hapa ni special kwa ajili ya kuoteshea tu, alafu kwa mashati ni sehemu ambayo iliyoandaliwa kwa ajili ya kuoteshea miche, alafu kuichukua kwenda sehemu nyingine. Mashati ni haqlun tuzra'u fihi alghiras wa tunma, ni sehemu ambayo inalimwa ndani yake mche na unakuzwa ndani yake, thumma tu'khadhu minhu lizar'i fi makan akhar, kisha unachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa sehemu nyingine, kwa zile sehemu za kuwatikiza mimea. Mashati wa budhuri, na mbegu, wa ghirasi, na miche, wa asmida, na nani nahitaji mbolea, jamu ya samadi. Tulisoma ni katika kasida ilivyo juzu ya kwanza, samadi, asmida ni jamu, wa ilajat, yale matibabu ya mimea yale ndio yanafanyika katika mimea. Fazuriat masahatun wasi'a, zimelimwa ardhi pana. Masahati ni qita'u al-ard, vile vipande vya ardhi vipana, bi anwa'i al-hubub, kwa aina mbalimbali za nafaka, walbuqul, na zile buqul, mbegu za nafaka, zile mboga mboga za nafaka kama vile maharage, walfawakih, na matunda, walkhudhar, na mboga mboga. Wa tahawalat alkharju ila hadaiqa ghanna, na imebadilika kharj kwenda katika bustani yenye miti mingi. Hadaiqa ghanna, bustani yenye miti mingi. Wa asbahat masifan jamilan, na imekuwa ni sehemu nzuri. Asbahat masifan jamilan, masifan ni makanu aliqama fi saif, ni sehemu ya kuishi katika kipindi kile cha saif.
Masifa yaksiduhu almustafuna fi Najd, wanaikusudia sehemu hiyo wale walioteuliwa katika Najd, mji huu wa Najd. Almustafuna maana almukhtaruna, wale waliochaguliwa kwa viongozi nini. Wa asasa wazaratu ad-difa'i bil kharj, na imeasisi wizara ya utetezi, kharj masania, viwanda, lilasliha, kwa ajili ya silaha, litadribi tulabi saudiyin alaiha, ili ya kuwapa mazoezi wanafunzi wa Saudi. Pia qarinu su, rafiki mbaya. Talaba Ishaq min walidihi an yasmah lahu bitanazzuh ma Janduh. Amemtaka Ishaq mzazi wake amruhusu kutembea, kufanya matembezi na Janduh. Falam ya'dhan la, hajamruhusu. Waqala lah inni akhsha alayka as-su, naogopea bali anna mukhalatata al-ashrar, sababu kufuatana na kuchanganyika na waovu, tufsidu al-akhlaq. Wa sakata waliduhu burhatan thumma qala la, akanyamaza baba yake kitambo kidogo cha muda na akamwambia dhaa fi al-mawqid fahman ya Ishaq, weka jikoni mkaa, weka katika jiko mkaa ewe Ishaq. Fatanawala Ishaq al-fahm biyadihi wa wada'ahu fi al-mawqid fatalawathat yaduhu, kachafuka mkono wake, wa malabisuhu bisawad, na mavazi yake kwa weusi. Faltafata ilayhi waliduhu wa qala lahu ma alladhi lawatha yadayka wa malabisaka ya Ishaq, kipi kilichokuchafua mikono yako na nguo zako? Alfahm. Faqala Ishaq alfahm ka. Fabtasama waliduhu wa qala lahu, katabasamna, kumwambia kadhalika qarinu su, kivyo rafiki mbaya, qad la yaqwa sharruhu, enda isiwe na nguvu shari yake, ala matanati khuluqi sahibihi, juu ya umadhubuti wa tabia za saiba wake. Matana ni kuwa, ule zile nguvu, matana ni nguvu na umadhubuti. Walakinahu, na lakini yeye yushawihu sum'atahu, yani anafanya ubaya usikivu wake fulani, yani anakuwa nasi yaani kama tabia zako, lakini kutokana na ule uliyefuatana naye watu watakuwa sasa huo unasikika vibaya. Fulani anafuatana na yule. Wa yulawith siratahu, na inachafua historia yake, sira yake. Ziyaratul marid, tembelea ugonjwa. Qala Najibu lizumalaihi fi alfasli ya ikhwani laqad ghaba zamiluna Abdullah an almadrasati idda ayyam, amekuwa ghiyab rafiki yetu Abdullah madrasa siku nyingi. وقد سألت شقيقه الأكبر فعلمت منه أنه مريض، ألا ترون أن نزوره؟ فصح زملاؤه بل يجب أن نزوره فلنذهب لزيارته عصر اليوم، عرسيلي اليوم. فلما كان العصر خرج الأولاد من المدرسة وذهبوا إلى بيوتهم، فاستأذنوا أهليهم في زيارة زميلهم، ثم ذهبوا إليه فوجدوا مريضا راقدا أملال في فراشه، فواسوه وكمرواza بعبارتهم الرقيقة، وعبارة zao laini, yani matamshi laini, bwana Allah atakuponya kadha na kadha. Waharisu ala alhudu, na wamepupia juu ya utulivu, lialla yuzijuhu, ili wasimchanganye. Wameenda pale kwa hali ya utulivu ili wasimvurugue. Walam yutilu albaqa ladayhi, na wala hawajarefusha kukaa kwake, kubaki kwake, liannahu la yanbaghi aljulus tawilan fi ziyarati almarid. Thumma ista'dhanu wa kharaju mutamannina lahu ash-shifa, hali ya kutamani kwake yeye kuponywa. Waqad surra Abdullah min ziyaratihim lahu wa shukrihim shakrahum kathiran wa ujiba ahluhu biwafai zumalaihim, kwa ule utekelezaji wa Taif. Mahmud wa anta ya Mahmud, aina taqdi utlat as-sayf, wapi unaikidhi unaitumia likizo ya saif? Aqdiha fi Taif ma walidi wa usrati litarwihi an-nafs, kwa ajili ya kuipumzisha nafsi, min anai al-har, kutokana na tabu ya joto, bihawaihi al-latif, kwa hewa yake nzuri, wa manadhihi al-jamila, na mandhari yake mazuri. Wa Mahmud, wa hal hawau Taif latif, na je hewa ya Taif ni nzuri?
Wa manadhiruhu jamila haqqan, kweli naam, ndio. Lianna Taifa yaqa ala ardhi murtafi, kwa sababu Taif ipo juu ya ardhi iliyoinuka. Wal ardu almurtafi, na ardhi iliyoinuka, yakunu jawuha baridan, inakuwa anga yake ni ya baridi. Walianna albasatina wal hadaiq, bustani, tuhitu bihi, zunguka, min jamii jihatihi, fatajaluhu dhata mandharin jadhab, inaifanya kuwa ni mandhari yenye kuvutia, mandhari jadhab, mandhari yenye kuvutia. Alladhina, wale ambao yastafuna fi Taif, wanaotembelea Taif, yanamuna, wananeemeka, bijawihi latif, kwa anga yake nzuri nyepesi. Wayatanazahuna fi basatinihi, na wanatembea wanafanya matembezi katika bustani zake. Wayatamattauna bifawakihi alladhidha. Asuga ya Mahmud wa arju laka masifan saidan, ninakutakia wewe masifan saidan, makazi mazuri. Masifan saidan, makazi mazuri. Masif ni makanu iqama fi saif, kile kipindi sehemu ya kukaa katika kipindi cha saif. Masifa baina qurawiyin wa madani, baina ya mtu wa kijijini na wa mjini. Baina qurawiyin, baina ya mtu wa kijijini, wa madaniyin, na mtu wa mjini. Ma abhaja az-zar'a fi al-huquli, uzuri ulioje wa mimea mashambani. Wama atyaba al-hawa fi al-khala, na uzuri ulioje wa hewa katika sehemu iliyo wazi. Wama ajmala at-tuyura fawqa al-ashjar, na uzuri ulioje wa ndege juu ya miti. Almadani, mtu wa mjini, anasema ma ahsana almudun, uzuri ulioje wa mjini. Wama abhaja alhayata fiha, na uzuri ulioje wa maisha ndani yake. Kusurun almudun fakhma, majumba ya mjini ni manene mapana. Washawari'uha wasi'a, na barabara zake pana. Waturuquha mumahada, na barabara na njia zake ni zenye kutandazwa, kutandikwa vizuri kabisa. Wa mataimuha fakhira, na mahoteli yake ni ya kifahari. Wa masharibuha jamma, na manywaji yake ni mengi, jamma maana kathira. Wa madarisuha kathira, wa masajiduha adida, mengi tu. Al-Qurawi, mtu wa kijijini, anasema fi alqaryati shajarun kathir, kijijini kuna miti mingi. Wa thamarun ladhid, na matunda matamu. Wa huqulun wasi'a, na mashamba mapana. Wa hadaiq jamila, na bustani mazuri. Fiha azharun atira, ndani yake kuna maua yenye manukato mazuri. Wa thimarun yania, na matunda yaliyokomaa, yania yaliyokomaa yale ambayo yanakaribia kuiva, yani unaweza kusema yaliyoiva, kusema ainat alfawaki ni ile hali ya kukomaa kuelekea kuiva. Fil qaryati ghanamun wa abqar, kuna mbuzi na ng'ombe, jamu ya baqar. Wa khailun wa jimalu, na farasi na ngamia. Wa dajajun wa hamam wa manadhirun tansharihu laha nufus, na matazamo ambayo inafurahika kwayo nafsi. Almadaniyu fil mudun arabatun, kuna makokoteni au mabehewa, wa sayarat na magari, wa bawakhir na meli, wa tairat na mandege, wa hafilati na mabasi, wa darajat na mabaskeli, wa mahallu litijarati alazima, na sehemu zile za biashara kubwa, wa mayadin na viwanja, lilal'abi riyadhiya, michezo ya kiriadha. Tusarru laha nufus, kufurahishwa kwazo nafsi. Alqurawi anasema alana hashasa alhaq, sasa hivi imedhihiri haq. Wa dhahara, na imedhihiri anna almudun la tas'adu bighairi alqura, na imedhihiri kwamba hakika ya mijini la tas'ad, haiendelei pasi na vijijini. Walqura, na vijijini, la tahna bighairi almudun, akui vizuri pasi na mjini. Falnatakataf ala almaslah, tusaidiane juu ya maslah, walnataawan ala khairi alwatan wa is'adihi. Anasema sharh alkalimat masharibuha jamu mashrab wa huwa mawdi'u alma, sehemu ya maji. Yani bimaana tabat thimaruha, imekuwa mazuri matunda yake. Wahana qatfuha, na umefika ule muda wa kuchuma. Hafilati ni jamu ya hafila, wa hiya sayaratu alkabira, gari kubwa. Hashasa maana dhahara midhihiri bitakatuf maana falnatasaad, falnatakataf maana falnatasaad, tusaidiane. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.